Namna anavyoleta kuleta mpasuko katika serikali yetu. Tunaomba hilo alifanye ili tuamini kwamba yeye hayupo pamoja na mipango hii. Lakini la pili, tunamwomba mtukufu Rais amchukulie hatua za mara moja mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, huyu mwanamke huyu anayewaaibisha na kuwadhalilisha wanawake wenziwe. Wanawake hawana kawaida ile wala hawana tabia ile, lakini huyu mwanamke aina gani huyu aliyekuwa hasikii la maji, sijui anataka maji msikitini. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, lifanyie kazi hii. Sasa kama chama sisi tukijaliwa tutakuwepo Konde ili kushirikiana na Wanakonde katika kuhakikisha kwamba hapatoki jimbo siku ya Jumapili. Kama wao wamekodi watu kutoka bara, mikoa mbalimbali wapo, sisi wenyewe tutakuwepo hapa kushirikiana na Wanakonde ili kuhakikisha kwamba jimbo la Konde linarudi kwa wenyewe Wanakonde. Tunawaombeni fanyeni mambo yafuatayo. Kwanza,
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye kuwa ni makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar, Mheshimiwa naibu kaimu katibu mkuu ambaye pia vile vile ni katibu wa organization, katibu wa habari na uenezi, ndugu Mheshimiwa katibu wa organization, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu taifa mliopo, wajumbe wa halmashauri kuu, wenye viti wa mikoa minne pamoja na makatibu wao, wenye viti wa majimbo, mabibi na mabwana na wanachama wenzangu, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Pia nichukue nafasi hii kumtakia rehema kipenzi chetu Nabii Muhammad, kipenzi cha umma, na vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi wajumbe mlioacha na kazi zenu na mkaweza kuja hapa. Waswahili wasema shughuli ni watu, bila watu hapana shughuli. Kwa hivyo yaonyesha kama tayari chama chetu kimekubaliwa na tayari chama chetu tayari mgombea wetu anabakia kuapishwa. Kabla ya kufungua mkutano, nataka nitahadharishe mambo mawili. Moja ni kwa wapiga kura wote wa Msuka, siku ya tarehe 18, siku ya tarehe 18 wapiga kura wote watoke katika maeneo yako wende katika vituo vyao vya kupiga kura. Siku ya tarehe 18 wapiga kura wote watoke katika maeneo yao wende wakienda katika vituo vyao vya kupiga kura. Na la pili, niwaambie viongozi wa serikali viongozi wa serikali na taasisi zao, tumefika katika hatua nzuri. Tumo katika serikali ya umoja wa kitaifa, tuna maelewano mazuri. Kwa hivyo tunaomba kama maelewano haya wasije wakatia doa, na kuatia doa kwao ni pale pale ambapo watakuja fanya dhulma, watakuja fanya vitendo ambavyo wamezoea. Ni hili sisi hatutokubali, hatutokubali, hatutokubali. Kwa hivyo tutahadharisha vyombo vya dola, waachie wanasiasa wafanye shughuli zao, waachie wanasiasa wafanye shughuli zao. Vyombo vya dola kazi yao ni kulinda amani na kuwalinda wale wananchi. Kwa hivyo watuachie wanasiasa tupambane. Kama sisi bwana ubavu, kama vyama vingine vyovyote vile vina ubavu, basi kila mmoja ataonyesha ubavu wake. Vinginevyo Vinginevyo popote kitakapotokea, kama ACT Wazalendo tumeshinda, hatutokubali mabadiliko mengine yote yatakayotokea. Kwa hiyo tunatoa tahadhari sana, mwache vyama vya siasa tufanye shughuli zao. Baada ya hayo, natamka rasmi kama mkutano uko wazi. Mheshimiwa Diwani, tafadhali.
Katiba, hawafuati sheria, kila jambo wao wanalivamia.
Hawafati katiba, hawafati sheria, kila jambo wanalivamia. Mkuu wa mkoa ushatolewa katika siasa, wakuu wa mikoa wameshatolewa katika siasa, katika katiba ya Zanzibar. Huko nyuma wakuu wa mikoa walikuwa wawakilishi, wakiingia ndani ya baraza la wawakilishi, ikafika muda wakatolewa katika baraza na viti vyao vitano vikaongezwa katika viti vya wanawake, lakini wako nje huku wana hamu ya siasa. Wacheni wakuu wa mkoa, rudini kwenye siasa huku tupambane na nyie. Mkuu wa mkoa unapanda kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi, unamnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi, huoni aibu? Huna haya wewe? Mbona ulipopelekewa barua na ACT kualikwa uje mnadi Kiboribo ambaye atashinda kwa asilimia 99 hukuja bibi wewe? Hivi huu ndio uadilifu? Haya ndio maadili ya umma. Jiuzulu mara moja kabla hatujahakikisha nchi hii, unajiuzulu mara moja katika nafasi yako hiyo. Na tumesema imewaka kooni ndo wanaishawanasa. Kiboribo ataapishwa tarehe 19 asubuhi, ni mbunge. Tarehe 18 anaapa bunge, asubuhi anakwenda kuwatumikia watu katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Mnavyotaka nasi tunataka. Ishawanasa ndo wana waruke juu,
Watu chini ndo wana mnayo nyie. Nyie mna jimbo Pemba nyie. Hivi sisi mna jimbo Pemba? Sisi tumeyapana kwa uchaguzi katika nchi hapa.
Sasa tutabanana hapa hapa Konde.